Hapa ni ndani ya kambi ya Bulengo, nje wa mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Hapa kuna zaidi ya wakimbizi 100,000. Nimewaona viongozi mbalimbali wa mashirika ya kuwahudumia wakimbizi na baadhi ya mabalozi wa nchi zilizochangia kwa kiasi kikubwa katika kuwasaidia walioathiriwa na vita. Wamepokelewa kwa shangwe kubwa na vigelegele, wakimbizi wakiwa na matumaini kwamba matatizo yao yatatatuliwa. Lakini hali si shwari, hasa kwa wanawake. Hapa kumeripotiwa kesi za ukatili wa udhalilishaji wa jinsia, huku wakimbizi wakisema uhaba wa chakula ni miongoni mwa sababu za wanawake kujiingiza kwenye biashara ya ukahaba. Tausi Cecile ni mwakilishi wa wakimbizi hapa kambini Bulengo.
Kupatia ile chakula ya mwezi mzima nafika siku 20 naisha. Utuna mama wa mingi sio kusa kupatia watoto wanapana mwili yao. Na wala waenda vunja kuni kwaenda vunja kuni kule wanapata ile shida juu ya kutafuta ngisi ya kuweka ya kuushisha hata ile makuni wapate chakula watoto.
Cecile anasema kutokana na hali hii anachukua hatua akisema,
Kama vile msimamizi wa mama anaendelea kuwapatia mashauri na kuendelea kuambia viongozi batusaidie na mule bujiko budogo budogo, bujiko budogo budogo, unapata ile ikuli kidogo anatia anakonga ta inamrahisisha kupata inakosomea moto ya kidogo ile saa tena watu hata tena mpori sana sana juu iko na ile kakitu kanamsaidia kuweka moto.
kando na madai ya ukahaba, wanawake wengine wanakumbwa na ukatili wa kingono wakienda porini kusaka mlo wa familia, kama anavyosema mkimbizi huyu wa ndani Kaindo Maduro.
Kesi za ubakaji ukasikia ni njala. Kama mwanamke hana kwa tatosha rasio kupatia mtoto wake, atakuwa tu obligé afanye nini? Ajisede juu aone kama atampatia 500 wala 1000 francs juu habari apate msaada, awaze kama atapata kia kukula. Ile kesi ya ubakaji haizi kosa wenye kuko njala na ubakaji haizi kosa juu mwanamke atapenda afanye nini? Afanye nini? Afanye kinani ya ngono juu akulishe watoto wake. Ni ile tu.
Mkimbizi mwingine Rosa West, yeye ana ombi mahususi.
Mateso manake tunateseka sana, kusema tupokee ni shida. Miezi 3 hii hatupokee, njala ndio nataua watoto na tunalomba watusaidie vraiment, njala na tatuua, watufanyie nguvu, watusaidie. Mie mahali nilitokea amani haiyakuwa juu pillage ni ya mingi kule, ukisema urudie wanakukamata, pillage iko viol kwa banamuke. Siyarudia, siwezi rudia.
Bruno Lemarquis, naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC na pia mratibu wa masuala ya usaidizi wa kibinadamu, ameeleza kusikitishwa na kuona kuna madanguro ndani ya kambi, akitaja kuwa tayari juhudi za kuwasaidia wakimbizi zimeanza, lakini changamoto bado ni nyingi.
Les violences sexuelles, c'est un énorme problème. C'est un problème qui a grossi de manière exponentielle à cause de toute la misère.
Unyanyasaji wa kijinsia ni shida kubwa. Ni tatizo ambalo limekuwa kwa kasi kwa sababu ya masaibu yote wanayopitia.
Donc les gens sont complètement privés de leurs sources de revenus habituelles.
Kwa hivyo watu wananyimwa kabisa vyanzo vyao vya kawaida vya mapato, inawasukuma kufanya aina hii ya ngono ya malipo pamoja na usherati.
Donc ça les pousse à aller vers ce genre de sexe transactionnel, c'est de la prostitution. Donc il y a prostitution et violence. Oui.
Kwa hiyo kuna ukahaba na ubakaji. Kwa mfano, tumesikia sana kwamba wanawake wanapotoka kambini kwenda kutafuta kuni, wanavamiwa mara kwa mara. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kuimarisha usalama wa kutosha. Tunahitaji kuimarisha sheria. Serikali ina jukumu la kutekeleza, hasa kupitia vikosi vya usalama pamoja na idara ya polisi.
Les forces de sécurité, le rôle de la police. Donc il y a tout ce qui est prévention, il y a tout ce qui est action pour empêcher, par exemple, il y a énormément de maisons closes, de maisons de tolérance.
Kuna kila kitu ambacho ni kuzuia na kuna kila kitu ambacho ni vitendo vya kuzuia. Kuna madanguro mengi. Ripoti zetu tumehesabu zinasema kwamba kuna mamia ya madanguro ya kufanyia ngono za malipo hata ndani ya kambi.
On a fait ces comptes par centaines. Même à l'intérieur du camp, on a fait un comptage, il y a des centaines de maisons closes dans tous ces camps de déplacés.
Tulihesabu kuna mamia ya nyumba katika kambi hizi zote za wakimbizi wa ndani. Hili linatakiwa kuchukuliwa hatua kali, nadhani kutoka kwa mashirika, lakini kwanza kabisa ni jukumu la mamlaka.
Donc ça, il faut vraiment une action forte, je ne sais pas aux acteurs humanitaires, d'abord des actions fortes, c'est vraiment le rôle des autorités.
Kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu wa misaada ya kibinadamu OCHA, DRC ina zaidi ya wakimbizi wa ndani milioni 10 ambao wanahitaji misaada na kwamba dola milioni 2.5 zinahitajika ili kuwasaidia, ambao wengi wao ni waathiriwa wa mashambulizi kutoka kwa waasi na majanga mengine kama vile mafuriko. Byobe Malenga, UNNews, DRC.